Mchekeshaji maarufu Tabitha Gatwiri ambaye aliigiza kwenye The Real Househelps of Kawangware na kutengeneza vichekesho vilivyovuma kwenye mitandao ya kijamii amefariki dunia akiwa na umri wa miaka 29. Habari hii imetanda haraka na kuacha simanzi kwa wapenzi wake na mashabiki wote. Tabitha alipatikana amekufa nyumbani kwake tarehe 31 Oktoba mwaka huu baada ya ndugu zake kushindwa kumfikia kwenye simu. Adui wa kifo haoneshi uso, methali ya Kiswahili inasema. Na hii imejidhihirisha kwa mshtuko mkubwa kwa familia na marafiki wa msanii huyu. Uchunguzi wa maiti uliofanywa katika hospitali ya rufaa ya Kenyatta ulithibitisha kuwa alifariki kutokana na asfiksi ya mkao, ambapo mkao wake wa mwili ulizuia hewa na kusababisha uvimbe wa ubongo. Tabitha alikuwa kipenzi cha wengi kutokana na ucheshi wake wa kipekee,
Guys, si tu vijana tuko na audacity. Unasikia mtu anakuja ananiambia, "Oh, Gatwiri, ingekuwa si hiyo accent yako, mimi na wewe tungedate."
akitumia lafudhi ya Kimeru kumvutia kila mmoja. Alianza kama mchezaji katika tamthilia ya The Real Househelps of Kawangware na baadaye akaibuka kuwa mchezaji mkubwa katika mitandao ya kijamii, akivuma zaidi kupitia TikTok na YouTube. Hadithi yake ni ya kutia moyo kwa kusema kwamba ndoto za mtu hazifai kufifia, kwani alikataza vikwazo vya familia yake na kuchukua hatua kufuata ndoto yake katika uigizaji na ucheshi. Kifo cha Tabitha kimetia giza kwenye ulimwengu wa burudani na ucheshi nchini Kenya. Mashabiki na wanajamii wamesambaza rambirambi na majonzi yao, huku wakisema, moyo wetu umepigika kama kengele isiyopiga. Akimwomboleza mcheshi huyu aliyekuwa na furaha na nishati tele. Ameacha pengo kubwa katika tasnia ya burudani, na jina lake litaishi katika mioyo ya wapenzi wa vichekesho na wapenzi wake. Kwa kila aliyemjua Tabitha, kwa hakika hakuna kinachozidi mwangaza wa mtu mwenye roho ya furaha. Ameshinda na kuishi kwa furaha, na atakumbukwa kwa mikono miwili yenye vichekesho na tabasamu kubwa. Roho ya Tabitha iweze kulala mahali pema peponi. Amina.
Habari zenu? Aka kasuti ka.